Sana mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV pamoja na Radio FM ambayo masafa yake yanaanzia kule Lindi. Nayo furaha sana asubuhi ya usiku wa leo kuwa tena hewani ili tuweze kujifunza wote neno la Mungu ambayo inaweza kutujenga, kutuimarisha, kutuelekeza, kutuonya na kutufundisha. Na ninaamini kabisa kwamba uko tayari kusikiliza. Na usiku wa leo bado nataka tena tujifunze somo kuhusiana na imani. Kitabu kile cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, Biblia inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Naomba sasa tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu, ninakushukuru mno kutupa nafasi hii nyingine tena usiku huu wa leo. Na wewe Mungu usemaye nasi kwa namna mbalimbali, naomba sasa tena ukaseme nasi kwa neno lako la uzima, ukitufundisha, ukituonya, ukituelekeza, ili mtu wa Mungu awe mtu kamili, amekamilika katika kila neno jema katika maisha yake. Sema nasi, sema na mtumishi wako huyu ananisikiliza na kunitazama. Naomba sana neema yako ikawe juu yangu, ili nikanene yatokayo kwako, na hasa Mungu kahusike katika maneno haya usiku huu wa leo, kwa jina takatifu lenye nguvu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Nataka tuangalie pia kuhusiana na imani, na katika mistari hii Biblia inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Naona kwamba imani ni kitu ambacho usipokuwa nacho, Biblia inasema haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo huwezi kutafuta mbadala wake. Lazima ujue kwamba imani ni ya muhimu sana katika maisha yako. Unapokuwa huna imani, unapokosa kuwa na imani, basi ujue huwezi kumpendeza Mungu. Biblia inasema haiwezekani kabisa kumpendeza Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua katika maisha yako kwamba hiyo imani unayo, na kama imani ile hauna, basi ujibidiishe kuwa na imani katika maisha yako. Vinginevyo maana yake huwezi kumpendeza Mungu. Unaweza kuwa na juhudi kufanya mambo mengi, lakini ukashindwa kumpendeza Mungu. Biblia inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Nilipokuwa napitia baadhi ya maandiko nikakuta yuko mtu mmoja anaitwa Daudi. Mungu akasema, mtu anaopendeza moyo wangu, Daudi. Nimejipatia mtu anaopendeza moyo wangu, Daudi. Lakini nilipofuatilia maisha ya Daudi nikaona kati ya sifa za Daudi Mojawapo alikuwa mtu mwenye imani, na kama utaweza kuhakiki kwamba ni kweli Daudi alikuwa na imani, ni katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 32. Anasema, nami niseme nini tena? Maana wakati usingelitosha kuleta habari ya Gibeon na Baraka na Samson na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii ambao kwa imani. Kwa hiyo unaona wazi kwamba Daudi naye alikuwa na imani, na hiyo imani ilisababisha Mungu apendezwe naye. Kwa hiyo anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Sasa Biblia inasema kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Lazima aamini kwamba yeye Mungu yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo kuna vitu viwili vya msingi hapa ambavyo vinazungumzia imani, kwamba uamini kwamba Mungu yupo, na baada ya kuamini Mungu yupo, pia lazima uamini kwamba Mungu huwa anatoa thawabu kwa yoyote anayemtafuta. Atampa thawabu, atampa tunzo, atampa chochote anachokihitaji katika maisha yake. Lazima uamini hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana, mtumishi wa Mungu unanisikiliza hapa, uwe na uhakika katika maisha yako kwamba unayo imani, na kama hauna imani ni tatizo kubwa katika maisha yako. Na hasa napopitia Biblia inanipa sura nyingine kwamba katika siku za mwisho Yesu alisema sehemu moja, alisema, je, nitakaporudi duniani nitaikuta imani? Maanake inaonekana kwa kiwango fulani watu wanaoishi katika kizazi hiki tulicho nacho wanazidi kupungukiwa kutokuwa na imani, wanazidi kupungua katika kiwango cha imani. Na wengine wanaweza kuwa wanaabudu kabisa, wanaingia makanisani, lakini inawezekana kabisa hii imani inayozungumzwa katika Biblia wakawa hawana. Kwa hiyo usiku wa leo niko mbele zako kama mtumishi wa Mungu, tunataka tujifunze pamoja kuona hasa imani. Tunapozungumza imani, imani ni nini? Imani ni nini? Na tunapozungumza imani, nini vitakavyoweza kutuhakikishia kwamba hiki ninachojivunia kwamba ni imani, ni imani kweli? Maana unaweza ukafikiri unayo imani, lakini Biblia ndio ambayo hasa itatupa tafsiri halisi ya imani ni nini. Kwa hiyo nilikaza sana kama mtumishi wa Mungu na kuhitaji sana kuchimba na kujifunza zaidi, ili hata mimi binafsi nijue kwamba niko katika imani au sivyo. Na Biblia inasema jijaribuni muone kama kweli mpo katika imani. Maandiko yapo yanatueleza hivyo. Sasa nilipokuwa napita katika Biblia nikakuta imani ina mambo manne. Ili imani iwe imani, lazima iwe kuna vitu vinne vilivyoko ndani ya kitu kinachoitwa imani. Kinapokosekana kimoja katika hivi vinne, basi hiyo inakuwa hiyo sio imani.
inakuwa kitu kingine. Lakini lazima vitu hivi vinne kwa pamoja vinajenga na kukifanya kitu kiitwe imani. Kwa hiyo nilipokuwa napitia Biblia nikaona kwenye hichi kitabu cha Waebrania sura ya 11, huyu mwandishi wa kitabu cha Waebrania alikuwa ana hii sura ya 11 unaitwa ni sura au ni mlango wa imani. Ukianzia tangu mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho tunaona anazungumzia imani. Mstari wa kwanza anazungumzia kwamba imani ni nini. Mstari wa pili na mstari wa tatu anaonyesha kwamba mwanzilishi wa imani ni Mungu. Mstari wa nne anazungumzia watu ambao waliishi kwa imani, walitembea katika imani, kuanzia mstari wa 4 na kuendelea, kina Habili, wakina Ibrahimu, wakina Enoko, wakina Nuhu, wakina Ibrahimu na kadhalika. Mstari wa 32 anazungumzia matokeo ya imani, kuanzia mstari wa 32 na kuendelea, matokeo ya imani. Kwa hiyo huyu mwandishi wa kitabu cha Waebrania anatupa sura ya imani kupitia Biblia nzima. Tunaweza tukaiona imani sasa ya sura yake katika kitabu hiki cha Waebrania sura ya 11. Kwa hiyo mstari wa kwanza anataka kueleza imani ni nini. Mstari wa kwanza una vitu viwili katika vile vitu vinne ambavyo nimesema viko kwenye imani. Mstari wa kwanza anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo mstari wa kwanza anaugawa katika sehemu mbili. A au mstari wa kwanza A anazungumza kitu kimoja, na mstari wa kwanza B anazungumza kitu cha pili. Mstari wa kwanza A anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo mtu yeyote akiuliza imani ni nini, utasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Unakuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Kutarajia mambo maana yake ni kutegemea kwa uhakika. Unategemea kitu fulani, unaona, unakitegemea kitu fulani kutokea, unaona, unakitarajia kitu kutokea, una uhakika wa kitu fulani kwamba kinakuja mbele yako, unakitarajia, unaona, unakitarajia. Lakini tunapozungumza habari ya kutarajia hicho kitu, tunaweza kuona katika kitabu kile cha Warumi, matarajio ya imani ni tofauti kabisa na matarajio ya watu wa kawaida. Kuna watu wanatarajia, anaweza anatarajia kupata kazi, naona, natarajia kuvuna, natarajia kupata mke, yaani kitu ambacho kiko mbele yako, lakini una uhakika wa kukipata. Unaona, una uhakika wa kukipata, kiko mbele yako. Unaona, una uhakika unakukipata, unategemea kwamba mwisho wa mwezi nitapata mshahara wangu, nategemea, natarajia mwisho wa mwezi kupata mshahara. Kwa hiyo unakuwa unategemea kwamba ikifika muda fulani Nitapata mshahara. Ni kitu ambacho kiko mbele, hakijafika mkononi, lakini kiko mbele, lakini unakuwa una uhakika na hicho kitu kwamba utakipata. Naona? Sasa imani ni kutarajia, lakini utarajiwaji wa imani unavuka utarajiaji wa kitu cha kawaida kama watu walivyotarajiwa kawaida. Imani iko zaidi ya hapo. Sura ya 4 ya kitabu cha Warumi. Kumbuka ya kwamba hapa sura ya 4 tunazungumza habari ya Ibrahim, ambayo Biblia yote kwa ujumla inamuita Ibrahim ni baba wa imani. Sasa mstari wa 18 Biblia inasema hivi: naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Kwa hiyo imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Maana yake unatarajia, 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 lakini mambo ambayo tunayatarajia kwa imani ni mambo makubwa kiasi ambacho mtu mwingine asiyekuwa na imani hawezi kutarajia vitu hivyo. Nataka nirudie tena mstari huu, ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wangu, nisikilize vizuri. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, yasiyowezwa na nani? Na watu wengine, watu ambao hawana imani, na ni wengi wasiokuwa na imani. Kwa hiyo wao wanafikiri tu vitu vya kawaida, wanatazamia vitu vya kawaida, lakini kutarajia mambo yasiyoweza kutarajiwa. Kwa hiyo imani ni kutarajia mambo, lakini yale ambayo yamepita ufahamu wa kawaida wa kibinadamu. Unaona, yamepita ufahamu wa kawaida wa mtu aliyesoma. Kwa hiyo unategemea kupokea kitu fulani, unategemea kupata kitu fulani. Imani inakuwa na uhakika kwa 100% wa kupata kile ambacho unataka upate. Nataka hapa, ndugu zangu, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, unisikie vizuri. Kuna vitu ambavyo mpaka leo vingine hujafikiria kuvitarajia, kuvipata, lakini imani itakuwezesha kuanza kutarajia vitu hivyo. Nikupe mfano mwingine. Nikupe mfano mwingine. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 4. Biblia inasema, na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Mstari wa 5, akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Akitaraji kupata kitu kwao. Maana yake alikuwa anatarajia, alikuwa anategemea kwamba kuna kitu nitapokea kwa watu hawa. Na alipokuwa anataraji kupata kitu kwao, sasa moyo wake umefunguka na ana shauku ya kupata kitu. Ndipo Petro akamwambia, sasa sisi hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa hiyo akakaza zaidi kutaraji kupata kitu kwao. Unaona? Na maandiko yanasema wakati ametaraji sasa, ndipo alipomwambia, kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama na utembee. Yule mtu akasimama, akanyanyuka na akatembea. Kwa imani ni kutarajia kwamba na ni kutegemea na ni kuwa na uhakika kwamba nitakwenda kupokea kitu na kwenda kupokea kitu. Kuna kitu kiko mbele lakini ninakipokea. Kama imani hiyo kitu, hali hiyo huna, ujue wewe hauna imani. Labda nikupe mfano mwingine. Mfano mwingine ni juu ya yule mama aliyekuwa anatokwa damu na miaka 12. Miaka 12 anatokwa damu. Na maandiko yanasema alitibiwa kwenye mahospitali, kwenye nini, na kwa gharama kubwa, lakini kusifae kitu chochote. Naona kusimfae kabisa. Kwa hiyo aliendelea kuteseka na ile hali ya ugonjwa kwa miaka 12, anatokwa damu. Sasa huyu mama, Biblia inasema alipomuona Yesu alisema moyoni mwake, nikigusa vazi lake tu nitapona ugonjwa. Maana yake alikuwa anatarajia, alikuwa anategemea, alikuwa na uhakika ya kwamba akigusa vazi la Yesu atapona ugonjwa. Sasa ukumbuke hiyo hali ya kutarajia ilimfanya alipe gharama. Gharama gani? Kile kipindi wale Wayahudi kulikuwa na masharti ya kisheria ya kidini kwamba watu wenye ukoma walitengwa, waliwekwa pembeni, waliwekwa mahali, hawakutakiwa kuchangamana na watu wengine. Kwa hiyo walitengwa watu wenye ukoma. Lakini pia na watu wenye tatizo kama la huyu mama la kutokwa damu, na wao pia walikuwa wametengwa, walikuwa hawatakiwi kutembea katikati ya watu, katika jamii. Kwa hiyo ilikuwa ni kikwazo, na Yesu sasa alikuwa katikati ya jamii, alikuwa na watu wengi wanamsonga, wanamzunguka, na sasa huyu mama kuna hichi kikwazo. Lakini Biblia inasema huyu mama alisema, nikigusa vazi lake tu nitapona ugonjwa. Unaona? Nikigusa vazi lake nitapona ugonjwa. Kwa hiyo alikubali kupita hii sheria iliyowekwa ya kawaida ya kibinadamu. Naona? Na akaamua kwenda kwenye kundi la watu. Lakini pia akaamua kupenya katikati ya watu, kwa sababu ndani yake alitarajia hicho kitu. Hakiwezekani kama mtu huna imani. Na imani maana yake ni kutarajia, ni kutegemea, ni kuwa na uhakika. Unaona? Ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo alikwenda na akagusa lile vazi la Yesu. Na alipogusa lile vazi la Yesu, mara tu pale akasikia kwenye mwili wake chemchemu ile ya damu ilikuwa ikitoka imekatika ghafla. Akasikia hali ya mabadiliko ndani ya mwili wake. Unaona? Na Yesu akasema, kuna mtu amenigusa. Sasa Petro akamwambia Yesu kwamba Bwana mkubwa, watu wanakusonga hapa, watu wanakusonga, wanakusonga, watu wanakusonga kabisa, makutano haya yanakusonga songa hapa. Sasa utasemaje mtu amekugusa wakati watu wanakusonga songa wengi? Yesu akasema, hawa watu hawa wananisonga songa tu, lakini kuna mtu amenigusa. Unaona? Nataka niseme mtumishi wa Mungu, ndugu yangu unanisikiliza, unanitazama, Unaweza ukawa hata na Yesu akawa hapo, lakini usipokee kitu. Haiwezekani kupokea muujiza kutoka kwa Mungu kama hutarajii. Lazima uwe na matarajio ya uhakika ya kwamba kuna kitu nakwenda kupokea kutoka kwa Bwana. Unaona? Kwa hiyo huyu mama akapona, lakini wengine walimzunguka tu pale, na wengine labda waliondoka wakiwa bado na matatizo yao, wakiwa bado na mizigo yao, kwa sababu walikuwa wanamzunguka tu, lakini hakuna kitu ambacho mioyo yao ilikuwa na matarajio ya kupokea kitu fulani. Kwa hiyo nataka niseme kwamba imani ni kutarajia. Na sasa si tu kutarajia matarajio ya kawaida ya kibinadamu, lakini ni kutarajia mambo makubwa, mambo magumu, mambo ambayo yanaonekana yamepita ufahamu wa kibinadamu, yamepita akili za kibinadamu. Lakini kwa imani, imani inapenya zaidi ya ile hali ya kawaida ya kibinadamu ambayo watu wameizoea. Kwa maneno mengine, nataka niseme kwamba unapita kile kiwango cha kawaida cha kibinadamu, kwa matarajio yako yanakuwa ya mambo makubwa zaidi. Unakuwa unafikiri vitu vikubwa zaidi ambavyo vimepita kiwango cha wanadamu. Labda turudie pale kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume, kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3, sura samahani, kitabu kile cha Warumi, kitabu kile cha Warumi pale tulipozungumza habari ya Ibrahim. Anasema hivi, mstari wa 18, anasema yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri kama wa miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Mstari wa 20 anasema, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Unaona? Kwa hiyo imani inapita ufahamu wa kawaida wa kibinadamu, hali ya kawaida inayoonekana katika macho, hali ya kawaida inayoonekana katika ulimwengu. Unaona vitu vikubwa zaidi mbele yako, unatarajia hata kama wewe ni kiwete, unatarajia kwamba anakwenda kunyanyuka sasa. Ni hali ambayo kibinadamu, kwa madaktari, kwa matabibu wameona hawawezi, lakini Mungu anaweza kufanya, na wewe unaamini kwamba Mungu anafanya na unatarajia kupokea muujiza huu. Ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV na Radio FM, napozungumza juu ya imani lazima uone vitu hivi. Lazima ufikiri kwamba unaye Mungu mwenye uwezo wa kufanya yasiyowezekana, na unatarajia kuyaona haya yakitokea katika maisha yako. Unatarajia kuyaona yakitokea katika maisha yako. Nataka ujiulize kama kweli unatarajia mambo haya. Inawezekana umeambiwa kwamba unakwenda kufa na madaktari. Inawezekana hali ya ndani, hali ya fikira yako inakufikiria kwamba mimi nakwenda kufa. Lakini ukiangalia neno la Bwana linasema hautakufa bali utaishi, nawe utayasimulia matendo ya Bwana. Naamini utaanza kujaa furaha, utaanza kujaa furaha, naona utaanza kujaa matumaini makubwa kwamba nakwenda kuwa mzima, sifi lakini nitaishi. Naona kwa nini? Una imani.
Ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, haya ni mambo ya muhimu ya kujua kwamba imani ni kutarajia, na unatarajia mambo makubwa yaliyopita ufahamu wa kibinadamu. Unaona hapa Ibrahimu anasema alikuwa na miaka 100 na mke wake na miaka 90, na muda wa kuzaa haupo tena katika hali ya kawaida ya kidunia. Uende hospitali yoyote, uende mahali popote duniani ukawauliza. Na hiyo ilikuwa kizazi cha zamani sana, lakini mpaka kizazi tulicho nacho, kizazi hichi ni kabla ya Yesu, miaka mingi nyuma. Ibrahimu alikuwa anajua kwamba haiwezekani katika hali ya kawaida huyu kuzaa mwenye miaka 90, na hiyo imebaki mpaka leo, kizazi hiki cha karne ya 20 mpaka leo hakuna madaktari, hakuna matabibu ambao wanaweza kufanya kikatokea mtu mwenye miaka 100 azae. Hakuna hospitali ya namna hiyo. Mama mwenye miaka 90 apate mimba azae. Lakini akiona ahadi ya Mungu, unaona, akiona ahadi ya Mungu, Biblia inasema hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani. Imani inayovuka hali ya kawaida ya kibinadamu. Unatarajia mambo yasiyowezekana yanakwenda kuwezekana. Hiyo inaitwa imani. Sijui kama unanielewa. Na kama unanielewa, hata kama uko kitandani, unaweza kunyanyuka kwenye kitanda chako ukitarajia ya kwamba yuko Mungu anaweza kufanya muujiza sasa hivi. Hata kama umefika mahali umekwama katika maisha, katika eneo fulani, unajua sasa nimemwijia Mungu nikitarajia kwamba ninakwenda kukwamuka hapa, hata kama ilionekana haiwezekani. Nimefika mahali imezikwa. Unaona? Labda nimalizie kwa kupa mfano wa Yesu ambaye yeye ndiye mwanzilishi na mtimizaji wa imani. Yesu mwanzilishi na mtimizaji wa imani anamwambia Martha kwamba ndugu yako Lazaro atafufuka. Unaona? Sasa ukimfuatilia Martha unakuta imani yake haikuwa imani, ilikuwa tu ni kama kusadiki. Kwa sababu anasema naamini kwamba wewe ni mwana wa Mungu uliye hai, na lakini sehemu nyingine anasema naamini ya kwamba atafufuka siku ya mwisho. Yesu akamwambia mimi ndimi huo ufufuo. Akasema naamini hata sasa Mungu atakusikiliza. Akamwambia basi twende kaburini, twende mahali ambako mmemweka. Wakaenda. Akamwambia ondoa jiwe. Akamwambia ananuka. Huyu mtu ambaye anasema ana imani, lakini hebu fikiri alivyokuwa anageuka geuka katika maelezo yake. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na kusadiki tu, na ndio wengi katikati ya makanisa yetu ni watu wa kusadiki, sio kwamba tunaamini, sio tuna imani ya kutarajia, tunasadiki tu. Ndio maana tunapishana wakati mwingine na neno la Mungu. Na unapopishana na neno la Mungu, unapopishana na ahadi za Mungu, unakuta siku zote unabaki katika kiwango kile kile cha kawaida cha wanadamu wote duniani. Yesu anamwambia ondoa jiwe. Akasema ananuka. Ala siku ya nne anasema sikukwambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Ondoa jiwe. Jiwe likaondolewa. Kwa hiyo ilibidi alazimishwe kuamini na kutarajia kuna kitu kinakwenda kutokea. Kwa imani ni kutarajia, na kutarajia katika kiwango cha juu zaidi ya kiwango cha kawaida cha wanadamu. Nafikiri umenisikia na umenielewa. Hii ni hatua ya kwanza inayozungumzia imani.
Lakini imani ina jambo la pili katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 11. Katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 11, ule mstari ambao nilikwambia umegawanyika katika maeneo mawili. Basi imani ni kwa hakika ya mambo yatarajiwayo, lakini namba mbili ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bayana maana yake ni wazi. Wazi. Kwa maneno mengine, tunaposema bayana ya mambo yasiyoonekana, maana yake kuna mambo ambayo hayaonekani katika macho ya nyama na damu, haya macho, lakini imani inakuwa na jicho la kuona yale yasiyoonekana. Inakuwa na jicho la kuona yale yasiyoonekana. Labda niseme hivi, mtumishi wa Mungu unielewe. Mwanadamu ana milango mitano ya fahamu. Mlango wa kwanza wa fahamu labda ni kunusa. Mlango wa pili ni macho kuona. Mlango wa tatu ni masikio kusikia. Mlango wa nne ni mdomo, ulimi kuonja. Na mlango wa tano ni kugusa, kuhisia, kugusa, kuhisi, kugusa. Hii ndio milango mitano ya fahamu ya mwanadamu. Na katika hii milango mitano ya fahamu ya mwanadamu ndio ambayo inafanya yote tunayaona hapa duniani yametendeka. Tunaona ulimwengu umeumbwa, tunaona ulimwengu watu wametengeneza vitu mbalimbali, wameunda ndege, wameunda kila kitu kupitia hii milango mitano ya fahamu. Sasa imani ina mlango wa sita, ni mlango wa sita wa fahamu ambao wengi hawana. Na wewe ukiwa na mlango wa sita wa fahamu utafanya mambo makubwa mno kuzidi hata haya yanayoonekana hapa. Utakuwa na matokeo ya kushangaza watu, kwa sababu ni mlango wa sita wa fahamu wa mwanadamu, wa mtu mwenye imani. Sasa katika huu mlango wa sita wa fahamu, huu mlango una macho, una mikono. Mlango wa sita wa fahamu. Hapa tunasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake ni kwamba kuna mambo ambayo hayaonekani katika macho haya ya nyama na damu. Bayana yale yasiyoonekana. Sasa imani inayafunua, inayaweka wazi. Unaweza kuyaona mambo ambayo hayaonekani. Sijui kama unaweza kunipata hapo vizuri. Nitakupa mifano michache. Jambo la kwanza nataka nikueleze kwamba Mungu huyu ambaye tunamwamini ameandaa mambo makubwa sana juu ya maisha yetu, lakini mambo haya hayaonekani kwa macho ya nyama na damu. Mambo haya yako katika ulimwengu wa roho. Sasa imani inaweza kuyaona hayo mambo katika ulimwengu wa roho. Inaweza kuyaona hayo mambo katika ulimwengu wa roho. Wengi ambao wanaitwa Wakristo wakati mwingine hayo macho hawana, na unapokosa kuwa na macho hayo ambayo inaweza kuyaona mambo katika ulimwengu wa roho, ujue umekosa kuwa na imani. Unaona? Na unapokosa kuwa na macho ya kiimani, macho ya imani ya kuona mambo ambayo Mungu ameandaa katika ulimwengu wa roho, utabaki kuwa mtu wa kawaida na mambo yataenda ya maisha yako ya kawaida tu kama watu wengine. Nitakupa mfano katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 15. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 15. Biblia inasema, huyu ni Paulo analizungumzia kanisa ambalo pia alikuwa analichunga, moja ya makanisa ambayo aliyafungua. Sasa anatuma ujumbe huu kwenye hilo kanisa ambalo yeye ni kama pia baba hilo kanisa. Anasema, kwa sababu mimi nami tangu nilipopata habari ya imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mstari wa 17 wa muhimu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Lakini mstari wa 18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, macho ya mioyo yafunguke. Yafunguke kwa ajili ya nini? Mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. La kwanza, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Lakini la pili, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika utakatifu jinsi ulivyo. Katika ulimwengu wa roho, Mungu ameweka vitu vingi, ameweka utajiri mkubwa sana katika ulimwengu wa roho ambao wewe huwezi kuona kwa macho ya nyama na damu. Lakini imani ni jicho la kuona vitu katika ulimwengu wa roho. Mungu alimuuliza Yeremia, unaona nini? Anasema, naona mfito wa mlonzi. Unaona nini? Kitu gani unakiona? Kama huoni, maana yake huwezi kupokea. Mpaka uone ndipo upokee. Sasa imani ina jicho la kuona, na ukiona sasa unaweza kupokea. Sasa anasema kuna utajiri mkubwa katika ulimwengu wa roho, lakini huo ule ulimwengu wa roho ambavyo Mungu ameandaa hivyo vitu katika ulimwengu wa roho, hatuwezi kuviona katika macho ya nyama na damu, lakini imani inayaona yasiyoonekana. Sijui kama unanielewa ndugu yangu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV na Radio FM, kwamba imani sasa inaweza kuyaona yale ambayo hayaonekani, ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako. Kuna vitu Mungu ameviandaa kwa ajili ya maisha yako. Kuna vitu ambavyo Mungu ameviandaa kwa ajili ya utumishi wako. Kuna mambo ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya mwendo wako wa kwenda mbele. Mungu ameandaa, lakini huwezi kuyapokea hayo mambo kwa sababu lazima uyaone kwanza. Sijui kama unanipata vizuri ndugu yangu. Lazima uyaone. Ona kwamba Mungu amekuandalia nini katika maisha yako. Kitabu hiki cha Wakorinto wa kwanza, kitabu cha Wakorinto wa kwanza, kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza na mstari wa pili, sura ya pili, Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 anasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala ya kuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Mungu ameandaa mambo makubwa ambayo macho yako hayajaona, masikio yako hayajasikia, wala hayajaingia kwenye moyo wako, moyo wa mwanadamu. Lakini mambo hayo Mungu ameandaa kwa ajili yako. Sasa imani inaweza kuyaona hayo mambo. Sikiliza, sikiliza. Imani ina jicho la kuona, lakini imani pia ina mikono ya kupokelea. Na kila kitu ambacho Mungu anakwenda kutupatia sisi, hatuna namna yoyote nyingine ya kukipokea hicho kitu isipokuwa kwa imani. Kwa imani ina mikono ya kupokea. Kama huna imani, maana yake huna mikono. Na kama huna mikono, huwezi kupokea chochote kutoka kwa Mungu. Kwa lazima uwe na imani, na imani ndio mikono ya kupokelea baraka zetu kutoka kwa Mungu, uponyaji kutoka kwa Mungu, uzima kutoka kwa Mungu, nguvu za Mungu, neema ya Mungu, hata ulinzi wa Mungu tunapokea kwa imani. Anasema mnalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Unaona? Mtu mmoja alimwendea Yesu akamwambia, naomba uniponye. Walienda sijui vipofu wawili wale, Biblia inasema walienda kwa Yesu akasema, tunaomba utuponye, tunaomba utuponye. Halafu Yesu akauliza, mnaamini naweza kuwatendea hili? Unaona? Mnaamini naweza kuwatendea hili? Wakasema ndio Bwana. Akasema mpokee. Kwa hiyo unapokosa imani unakosa mikono. Ndio maana nimekwambia imani ina macho ya kuona, halafu ina mikono ya kupokelea. Unapokosa kuwa na imani unakosa mikono ya kupokea kutoka kwa Mungu. Nafikiri unanielewa mtazamaji wangu. Na inawezekana umekaa hapo kitandani kwa muda mrefu, au umekaa kwenye tabu yako kwa muda mrefu, kwa sababu umekosa kuwa na imani juu ya Mungu. Na inawezekana unasema mimi na imani, kumbe sio imani, ni kusadiki tu. Unasadiki juu ya Mungu, lakini una mashaka mengi, na ndio maana umebaki katika hali hiyo nayo. Nikuonyeshe kitu hapa kwenye kitabu cha Mwanzo, ni kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Andiko katika kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 14. Kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 14. Inasema, Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako utazame kutoka ulipo upande wa kaskazini na upande wa kusini na upande wa mashariki na upande wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Nchi yote unayoiona, nchi yote unayoiona, kama utaona kwa imani utapokea. Kama utaona kwa imani utapokea, na kama hujaona huwezi kupokea. Lazima uwe na macho ya imani. Nafikiri nataka nikwambie wazi hapa kwamba wakati Mungu alipomwambia inua macho yake, macho ya nyama na damu yasingeweza kufika mwisho kule wa ile nchi ya Kanaani, upande wa mashariki na upande wa magharibi na upande wa kusini, macho ya Ibrahimu yasingeweza kufika. Lakini macho ambayo Ibrahimu aliambiwa yainue ayatazame ni macho ya imani. Unaona, ni macho ya imani. Na ukitaka kujua hivi, nataka uone hapa, anasema na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu asiweze kuhesabu mavumbi ya nchi, na uzao wako nao utahesabika. Ondoka utembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hii yote. Basi Abrahamu akajongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti ya Hebron. Unaona hapa sasa, akamjengea Bwana madhabahu huko. Sasa hapa hatusomi kwamba alianza kuondoka kutembea kwenda, lakini alitembea kwa imani. Alikwenda kushoto, alikwenda kulia kwa imani, lakini katika hali ya kutembea kwa miguu ya kibinadamu alitoka hapo akaenda Hebron akamjengea Bwana madhabahu. Kwa hiyo aliona kwa imani na akatembea katika hiyo eneo lote kwa imani. Na Mungu akasema, nchi yote unayoiona hii nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Kila ambacho unakiona sasa katika ulimwengu wa roho kwa njia ya imani unakwenda kupokea. Unakwenda kupokea. Unaona nini katika maisha yako? Unaona kitu gani Mungu amekiandaa katika maisha yako? Unaona baraka gani ambazo Mungu ameziandaa katika maisha yako? Je, unaona uzima katika mwili wako au unaona mauti? Je, unaona kuendelea au unaona kurudi nyuma? Je, unaona kufanikiwa au unaona kushuka? Je, unaona kustawi au unaonaje? Unaona nini katika maisha yako? Kile ambacho Mungu amekiahidi lazima ukione. Na macho, imani ina macho ya kuona. Ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, Mungu akujalie kuwa na imani ambaye italeta matokeo katika maisha yako kuanzia sasa. Utavuka katika maeneo makubwa sana na utaona matokeo ya kushangaza, kwa sababu moja, utategemea kupokea kutoka kwa Mungu kama ambavyo tumeangalia. Utakuwa unategemea, utakuwa unatarajia, na unapotarajia hayo unayotarajia unayaona yale ambayo unayatarajia, unayaona yale ambayo unayatarajia. Mimi nimekuwa nikiwa mshirika, nimekuwa na baba wa kiroho ambaye sasa hivi ni marehemu. Alikuwa baba ambaye alitufundisha sana imani. Naye ndugu yangu ambaye sasa hivi ni katibu mkuu anaitwa Mwezarubi, tumekuwa wote na huyu baba tukajifunza imani sana kwake, na tukakaa katika hiyo hali ya kujifunza kuhusiana na imani, na nimeona matokeo ya kushangaza sana tangu ambapo niliamua kuifanyia kazi imani. Na huyu baba wakati mwingine alikuwa anatulazimisha kuamini mambo fulani fulani, yaani alikuwa anatutengeneza kama vile ambavyo labda niseme tai anapomfundisha mtoto wake kupaa kwenda juu, kupaa, kuruka. Anapomfundisha mtoto wake kuruka kwenda juu, anafanya vitu ambavyo wakati mwingine vinaonekana kama vya hatari, lakini tai ana uhakika kwamba huyu mtoto hatadhurika, lakini vinaonekana kama vya hatari. Tai anamchukua mtoto wake, anakwenda naye juu sana, halafu anamwachia. Akimwachia yule mtoto anajaribu kutaka kuruka, lakini anakuwa bado hawezi, anazidi kushuka kushuka kushuka, lakini kabla hajafikia chini, yule tai alikuwa ana sifa nyingine, ana macho ya kuona mbali, ana macho ya kuona mbali na ana uwezo wa kukabiliana na vitu. Kwa hiyo wakati yule mtoto tai anapokuwa anashuka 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 anakaribia kwenda kuanguka chini, anakuja anamkamata tena, halafu anapandisha juu, halafu anamwachia tena. Yule mtoto anajaribu anajaribu anajaribu, mwisho yule mtoto sasa anaanza taratibu kuruka, anaanza taratibu kuruka, anaanza na mwisho anakuwa stadi wa kuruka. Yule baba alitufundisha sana namna hiyo, kwamba wakati mwingine alitufundisha tusitegemee, tusimtegemee.
Na alikuwa mkali sana. Na nilipokuwa nimeanza utumishi, huduma yangu, ni nikijua hali ya baba. Na mimi nilianza katika hali ngumu sana ya maisha. Hali ngumu sana ya maisha. Tulianza na hali ngumu, tulikuwa hatupati pesa, wakati mwingine visenti vidogo vidogo. Tumeanza kazi miaka ile ya 80. Maisha magumu. Lakini huyu baba alitufundisha kutokutegemea mtu. Ukienda ukizungumza anasema mimi sio Mungu, wewe usinifuate mimi kuja kuniombaomba, nenda kwa Mungu kamuulize Mungu. Tuliona kama mkali, tuliona kama ni kama katili, lakini alisema nawafundisha kuamini na kumtegemea Mungu. Kwa hiyo nilipoingia, wakati mama mke wangu amejifungua mtoto wa kwanza, tulikaa karibu siku kama 3 mpaka 4, hatuna chakula nyumbani. Hatuna chakula nyumbani. Hatuna chakula nyumbani. Naona. Na kwa hiyo mtoto akawa analia kwa sababu mama sasa maziwa hayatoki kwa sababu hakuna chakula, mama hali chakula. Hana chakula, hakuna chakula. Mtoto analia. Lakini nyumba ya jirani, baba mkwe wetu alikuwa na uwezo, lakini mzee wa kanisa ana uwezo, ana nyumba nyingi, ana magari. Lakini tulijifunza kutokea kwa yule baba yetu kwamba lazima tukaze macho yetu kumtazama Bwana. Kwa hiyo hali ilipozidi kuwa mbaya, nikamwambia Mungu, hasitatoka hapa kwenda kwa mtu. Wewe ndiye Mungu uliyetuita na kuamini ya kwamba unakwenda kufanya muujiza hapa. Na kama hakuna muujiza hatutoki hapa mpaka Mungu amefanya muujiza. Nakwambia kuna kitu kilitokea cha ajabu sana. Baada ya siku 3, siku ya 4, Mungu alileta watu. Watu wakawa wanakuja wanamwangalia mtoto huyu mchanga, wanaacha hela pale. Wanaondoka wanaacha hela pale. Kila anayekuja anaacha hela pale. Kwa siku 3 tulikuwa hatuna mtu yoyote wa kuja. Lakini siku ya 4 tulianza kuona mtu mmoja baada ya mtu mwingine anakuja, wanaacha hela, tukapata hela ya chakula. Na kutokea pale mlango ukafunguka. Na mimi nikamuona Mungu wazi wazi kwamba kumbe ni Mungu anaweza kufanya ukikaa katika imani. Nataka niseme wewe ndugu yangu unanisikiliza kwamba inawezekana. Macho yako yaweke kwa Mungu. Amini kwamba Mungu atafanya maajabu. Kwa hiyo unapoona leo nimefikia hapa na Mungu amefungua milango mikubwa sana, na kutokea hapo hatua kwa hatua nimekuwa nikiona Mungu akifanya mpaka hapa nilipofikia, na mawazo ya kufanya kitu kikubwa zaidi, na sio tu mawazo, ninaona kuna kitu Mungu anakwenda kukifanya mbele yangu. Nataka kujenga kanisa kubwa sana la zaidi ya watu 5,000, na naamini inawezekana. Kwa Mungu inawezekana bila mtu yoyote kuweka kitu, lakini Mungu anaweza kufanya muujiza. Kwa hiyo nazungumza na wewe ndugu yangu unanitazama na kunisikiliza, ondoka katika hali ya hofu, weka imani yako kwa Mungu, macho yako yaone na utegemee kuna kitu kinakwenda kutokea, hata kama unaishi wapi, hata kama una mazingira magumu kiasi gani, Mungu atakutoa hapo kwa imani, utatoka hapo kwa imani. Nafikiri umenielewa na maneno haya yatakusaidia na kukujenga. Na kwa dakika hizi chache, wiki ijayo tutaangalia hatua mbili zilizobakia. Leo tumezungumza hatua mbili tu, lakini Jumapili, Ijumaa ijayo tutapitia hatua zingine mbili zilizobakia kuhusiana na imani. Lakini ikiwa unasema Mungu, naomba neema ya nguvu zako, kama walivyosema wanafunzi, Bwana tuongezee imani. Na wewe unasema Mungu, naitaka neema hii ya kufunguka katika ufahamu, na Mungu aliwezeshe. Nataka nikwambie hata magonjwa ambayo yanakusumbua hayatakusumbua tena. Mateso haya unayoyapitia hayataendelea tena. Maana yake imani ina nguvu ya kuyeyusha kila kitu. Funika macho nikuombe.
Sema maneno haya, sema: E Mungu, ninakuhitaji, nisaidie. Imani yangu naona imetindika, naona kama imeshuka sana, lakini usiku wa leo umesema na moyo wangu, naomba unisaidie sasa kuinua imani yangu, kwa sababu ulisema chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Bwana. Na mimi nimesikia neno hili la imani, imani yangu ikainuke zaidi. Nisaidie Bwana. Inakataa hofu, inakataa kutokuamini, nakataa mashaka, nakataa kushuka moyo. Kuanzia sasa, Mungu nijenge upya, niko tayari. Uponye moyo wangu na uponye maisha yangu tangu sasa, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wangu, amen. Na kuombea sasa, Mungu umkumbuke mtu huyu, umbariki, mtie nguvu, muimarishe, umuongoze na kumpigania. Mkono wako wenye nguvu uwe pamoja naye, usimpungukie kwa lolote. Na hata kama alikuwa mgonjwa, huo ugonjwa ni mwisho wa ugonjwa huo. Hata kama alikuwa na uhitaji mkubwa, sasa ni mwisho wa huo uhitaji. Bwana, asante kumtendea mema mtu huyu, nami namwacha katika mikono yako salama, katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, amen. Mungu akubariki sana sana sana. Naamini ya kwamba umelisikia na umeelewa maneno ya, na namba zinapita hapo, unaweza kunipigia. Lakini karibu sana katika makanisa ya watu wa Mungu waliookoka, ukajiunge hapo na utapata msaada zaidi. Na ikiwa unahitaji kunipigia, utatumia hizo namba, unipigie, nitazungumza na wewe na tutatiana moyo zaidi. Mungu akubariki, tuonane tena wiki ijayo. Amen.